Kule nyuma pale kuna mtu amevaa nguo kama ina chui chui pale.
Yes.
Nenda tu huo huo upande ule, upande huo mwingine. Nenda nyuma. Huyo huyo mwenye chui pale.
Yes. Piga tena makofi mengine yenye ujazo na vigelegele vya kutosha.
Unaitwa nani?
Rabia Idi.
Ra?
Rabia Idi.
Una miaka mingapi?
Na miaka 21.
Umeolewa?
Ndiyo.
Na watoto wangapi?
Wawili.
Ninapozungumza kuna watu unawasiliana nao na wanasema unapaswa kutoa kafara. Ni kafara ya nini?
Ya mtoto wangu.
Kwa nini unataka kutoa mtoto wako?
Nilikataa, alinipa adhabu.
Wewe ni mchawi.
Ndiyo.
Nani amekuingiza kwenye hicho chama?
Shangazi na bibi.
Amekuingiza toka lini?
Tangu nilivyokuwa mjamzito.
Mtoto unayetakiwa kumtoa ni wa kwanza au wa pili?
Wa kwanza.
Wewe ni malkia,
Ndiyo. Mke wa pili.
mke wa pili wa nyoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Umezaa naye watoto wangapi?
Ndiyo. Wawili.
Watoto wako wako wapi?
Na mtoto mmoja.
Watoto uliozaa na nyoka,
Anao babu.
babu yako mzaa nani?
Mzaa baba. Na shangazi yangu mzaa baba.
Wewe ni malkia wa kimataifa.
Ndiyo.
Jukumu lako ulilopewa ni jukumu gani?
Ya kuwafungia watu riziki.
Kwa hiyo wewe unafunga uchumi wa watu, sio?
Ndiyo.
Watu wasifanikiwe.
Ndiyo.
Uwezo wako wa kufunga watu wasifanikiwe unaanzia kwa, unaenda kwenye level gani, ya kitaifa au kimataifa?
Ya kitaifa.
Kwa hiyo mtu yoyote unaweza kufunga riziki yake.
Ndiyo.
Unafunga kwa kuchukua nyota yake.
Ndiyo.
Nyota unaipeleka wapi?
Nampelekea babu.
Babu yeye anaweka wapi?
Anazificha kuzimu.
Kuzimu.
Ndiyo.
Anawapa watu au anazizika tu kule?
Anazizika.
Watu wasipofanikiwa unafaidika nini?
Sifaidiki chochote.
Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Anafanya kazi gani?
Hana kazi yoyote.
Umefunga na yeye riziki yake.
Ndiyo.
Sasa utafanikiwaje? Uko tayari nikutoe kwenye hicho chama?
Nipo tayari na ndo maana
Njoo hapa.
Yes.
Mtoto wako yuko wapi?
yupo na mdogo wangu.
Wapi?
Yupo hapa hapa kanisani.
Hebu muite.
Asnati Idi na Salha Hasani.
Hebu inua mikono, sema yoyote aliyefunga riziki yangu, uchumi wangu, fedha yangu, hebu ruka juu, sema afe kwa jina la Yesu.
Yeyote aliyefunga riziki yangu, uchumi wangu, fedha yangu, kwa jina la Yesu.
Sema yoyote aliyefunga nyota yangu, isema yoyote aliyefunga biashara yangu, ruka juu, sema afe kwa damu ya nani?
Yeyote aliyefunga nyota yangu, yeyote aliyefunga biashara yangu, afe
Kwa jina la nani?
la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya nani?